Yes, moja ya usemi maarufu sana wa bilionea Bill Gates ni kwamba kuzaliwa maskini sio dhambi, lakini kufa maskini ni dhambi. Na ukitafakari sana hii kauli utagundua ni ukweli mtupu. Hapo hamna uongo wala kitu chochote. Kuzaliwa maskini sio kosa lako, ila kufa maskini ni kosa lako. Ni kosa lako kwa sababu umepewa uwezo, una uwezo mkubwa ambao upo ndani yako, ambao unaweza kuutumia. Ni kosa lako kwa sababu una muda ambao unao, una uwezo wa kuutumia kuweza kufanya makubwa. Kama ukweli ukiweza kuutumia muda wako vizuri, manake unaweza ukafanya makubwa, naam, unaweza ukafanya makubwa zaidi. Kikubwa ni uwe tayari kuutumia muda wako kila siku, siku 7 za wiki, saa 24, upangilie ratiba yako vizuri, uweze kutumia muda wako vizuri. Hakuna mtu hapa duniani ambaye ana muda zaidi ya wewe, na hakuna mtu ambaye ana muda chini ya wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema leo nataka niongezewe muda wangu. Hakuna mtu kama huyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kukopa muda wala kukopesha muda. Sote tunao sawa. Sasa namna tunavyoutumia huu muda ndiyo kitu pekee kinachokutofautisha wewe, mimi na mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo kama muda wako unautumia hovyo hovyo, manake usitegemee kupata matokeo ya tofauti. Utaendelea kupata matokeo ya kimaskini, na mwisho wa skini utaishia kuwa maskini. Maskini utakuwa ni kosa lako wewe mwenyewe. Hujatumia uwezo wako na muda wako bado huutumii vizuri. Umaskini unakuwa unakuhusu. Ndio maana kufa maskini ni kosa lako wewe mwenyewe. Tatu, kwa nini kufa maskini ni kosa lako wewe mwenyewe? Ni kwa sababu ya maamuzi ambayo tunayo mbele yetu. Kila siku tuna maamuzi ambayo tunaweza tukafanya. Yanaweza kuwa ni maamuzi mazuri au maamuzi mabaya. Yanaweza kuwa maamuzi ya kwenda kulia au maamuzi ya kwenda kushoto. Hakuna mtu yeyote anakulazimisha wewe kufanya maamuzi. Unafanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama upati matokeo unayoyataka, manake maamuzi pia unayoyafanya sio maamuzi mazuri. Na kama maamuzi unayoyafanya pia sio maamuzi mazuri, manake yanakupelekea wewe kwenye kupata matokeo ambayo sio matokeo unayoyataka. Ili kubadili maisha yako, anza kubadili na maamuzi pia unayoyafanya ili uweze kupata matokeo ya tofauti. Anza kufanya maamuzi ya tofauti. Anza hata kuamka asubuhi na mapema kabisa kabla watu wengine hawajaamka. Pata hata saa moja la ziada kila siku kwa ajili ya kujifunza, kusoma vitabu, kutafakari, kufanya mazoezi, kuweka mipango. Hivi vitu vyote vipo ndani yako. Una uhuru wa kufanya maamuzi. Hakuna mtu yeyote anakuzuia kufanya hili. Lakini je, haya maamuzi yako unayatumia kufanya nini? Ni moja ya sababu ambayo aidha itakufanya uweze kupiga hatua, uweze kuendea utajiri na uweze kuwa tajiri na uweze kuwa au uweze kuwa maskini. Fahamu kwamba umaskini sio utakatifu. Umaskini hautakupeleka mbinguni. Umaskini ni laana. Umaskini sio kitu ambacho wewe mwenyewe unapaswa kukibeba. Ni kitu ambacho unapaswa kukipiga vita, unapaswa kupambana kila siku kuweza kutoka katika hiyo hali ya umaskini na kuweza kwenda katika hatua ya ziada, hatua ambapo hauna ukomo, hauwekewi kizuizi na kitu chochote. Toka hapo ulipo. Umaskini sio type yako, sio kitu ambacho wewe unapaswa kuendelea kukumbatia wala kukishadidia. Ni kitu ambacho unapaswa kabisa kukipiga vita ili uweze kutoka hapo ulipo na kwenda katika hatua ya ziada. Kwa hiyo usikubali kuendelea kuwa maskini na usikubali wala kwa namna yoyote vile kutetea umaskini. Sababu nyingine inayonisukuma kusema kwa nini umaskini ni dhambi ni kwa sababu nikiashiria kwamba pia hujapambana na wala hujatoa thamani kubwa sana kwa jamii ambayo inakuzunguka. Hujatoa thamani kubwa sana. Zig Ziglar anasema kwamba unaweza kupata chochote kile unachotaka kama utakuwa tayari kuwasaidia watu kiasi cha kutosha kupata kile wanachotaka. Kwa hiyo kama wewe hupati unachokitaka, maanake hujawasaidia watu kiasi cha kutosha ili waweze kupata kile wanachotaka wao. Hujatoa thamani, hujaongeza thamani kwenye maisha ya watu. Anza leo hii, mtu yeyote yule utakayekutana naye, tafuta namna yoyote ile ya kuongeza thamani kwenye maisha yake. Ni kwa namna gani unaweza kufanya maisha yake kuwa bora zaidi? Ni kitu gani unaweza ukafanya kikafanya maisha yake kuwa bora zaidi? Tafuta hicho kitu, kifanye, na mwisho wa siku kitakupelekea wewe sasa kuanza kwenda hatua ya ziada ya hapo ulipo sasa hivi. Fahamu wazi kwamba hali ulionayo sasa hivi ni hali ambayo umeisababisha wewe mwenyewe. Unaweza kwenda zaidi ya hapo, unaweza kufanya zaidi ya hapo kama utabadili fikra zako. Fikra ambazo tunazo kila siku ndizo zinazoathiri namna tunavyofanya vitu, namna tunavyofikiria, namna tunavyotenda na namna tunavyofanya kitu, na hata namna unavyotembea. Hiyo yote ni kwa sababu ya fikra. Kama unatembea kinyonge ni kwa sababu ya fikra ulizonazo. Nadhani kuna mtu mmoja alishawahi mpaka kuna utafiti alishawahi kufanya, yani kwamba the way mtu anavyotembea, hata ule mshindo anaoutoa unaweza kukwambia ni namna gani yule mtu ambavyo anafikiria kwa wakati huo. Kwa hiyo badili fikra zako, na fikra zako ndizo zitakazokupelekea wewe kuweza aidha kuchukua hatua ya ziada au kutokuchukua hatua ya ziada, aidha kwenda hatua moja mbele au kukubali kuendelea kubaki hapo hapo ulipo sasa hivi. Anza kubadili hilo. Kwa hiyo fahamu wazi kwamba umaskini sio kosa, kuzaliwa maskini sio kosa, lakini wewe kukubali kuendelea kuwa maskini ni kosa lako wewe mwenyewe, na hasa katika ulimwengu wa leo ambao umejaa kila fursa, hasa katika ulimwengu wa leo ambapo tunaweza tukatumia vifaa vidogo tu tulivyonavyo vikatusaidia kuweza kufanikisha mambo makubwa sana. Kifaa kama simu yako, kifaa kama kompyuta au vitu vingine tulivyonavyo, internet, ambavyo tunaweza kuvitumia kwa manufaa na vikatusaidia sisi kuweza kufanikisha makubwa sana. Kwa hiyo fahamu wazi kwamba unapaswa kubadili maisha yako, unapaswa kutoka hapo ulipo ili uweze kwenda hatua ya ziada, ili uweze kujiondoa kwenye huo mtego ambao umejiwekea na uweze kujinasua ili mwisho wa siku uweze kwenda hatua ya ziada. Umaskini ni ugonjwa wa kujitakia. Umaskini ni ugonjwa ambao sasa unapaswa kuweza kujiondoa. Pambana, fanya kazi kwa bidii ili uweze kutoka hapo ulipo. Toa thamani kubwa sana kwa jamii yako, tumia vizuri muda wako, plani vizuri muda wako. Mwandishi Father Faustin Kamugisha amewahi kuandika katika moja kitabu chake akasema kwamba hatupangi kushindwa bali tunashindwa kupanga. Akiwa anaeleza hasa moja kitu anachokizungumzia kwamba ule muda tulionao kila siku, namna tunavyoweza kutumia na namna huu muda ambavyo unaweza kawa ni muda ambao unatuletea matokeo makubwa na matokeo ya tofauti. By the way, kama bado ulikuwa hujaweza kudhibitisha kushiriki kwako katika hii semina ambayo tutafanya Juni 29 pale Landmark Hotel Dar es Salaam, muda wako wa kufanya hivyo ni sasa hivi. Hakikisha unadhibitisha kushiriki hii semina mapema sana kadri inavyowezekana. Na ili kuweza kudhibitisha ushiriki wako katika hii semina ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0655 84 83 92 ili uweze kufanya udhibitisho wako mapema. Ada ya hii semina ni shilingi 100,000 na unaweza kulipia kwa awamu. Hivi ninavyoongea na wewe leo hii bado tuna siku 44. Siku 44 za wewe kuweza kudhibitisha kushiriki kwako katika hii semina. Ngoja nikwambie kitu, inaenda kuwa ni semina ya kipekee sana ambayo kwa hakika hujawahi kuona. Na moja ya kitu muhimu sana nitakachokifundisha siku hiyo itakuwa ni namna ya kupangilia mwaka wako katika mfumo wa wiki 12. Watu wengi sana tumekuwa tuna plani mwaka na tunaupangilia mwaka katika mfumo wa mwaka mzima. Una plani mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba, kiasi kwamba inapokuja kufika Disemba unakuwa hata umeshasahau yale malengo uliyoweka Januari. Sasa hilo lote tunaliweka pembeni. Kuanzia mwezi wa 7 tunaanza kuweka mipango katika mfumo wa wiki 12. Wiki 12 kama mwaka mmoja.
Utajisikiaje kama utaweka mipango katika mfumo wa wiki 12? Yaani sio mwaka mzima tena, wiki 12. Unakuwa na mpango wako mwaka mzima ili unaugawa katika wiki 12. Alafu kila baada ya wiki 12 unafanya sherehe ya kuhitimisha mwaka wako mmoja na unafanya sherehe ya kuzindua mwaka mpya. Hayo yote tutazungumzia tarehe 29 Juni pale Landmark Hotel. Na kama bado ulikuwa hujachukua sasa hatua ya kuweza kushiriki hii semina, muda wako ni sasa. Chukua hatua ya kwanza sasa hivi. Na by the way, nina hiki kitabu kizuri sana kinaitwa Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza, ambacho kitakusaidia wewe ambaye umekuwa na sita, umekuwa na kwama kuchukua hatua kadha wa kadha kwenye maisha yako. Hiki kitabu ndiyo mwarobaini. Hakikisha unakipata ili sasa baada ya kuwa umechukua hatua kubwa, umeanza kufikiri kwa ukubwa, umeweka mipango na malengo na ndoto zako kubwa, ukaanza sasa kuzifanyia kazi, ndio uje pale kwenye semina Dar es Salaam ili tuweze kukunoa, tuweze kupa mwelekeo, tuweze kupa mwongozo wa nini hasa unaenda kufanyia, hasa inapokuja katika eneo la biashara. Kitabu hiki hapa kinaitwa Mambo 55 Kuzingatia Kabla ya Kuanzisha Biashara, na katika eneo la uchumi kitabu hicho kinaitwa Jinsi ya Kutengeneza Mshahara Nje ya Mshahara, of course bila kusahau hiki hapa. Kupata hivi vitabu vyote ambavyo nimekuonyesha hapa ni rahisi sana. Tunaweza kuwasiliana kupitia namba ya simu 0684 408 755. Tumia hiyo namba ya simu kuweza kuwasiliana na mimi sasa hivi ili uweze kujipatia nakala za vitabu vyako. Kumbuka, nikiwa namalizia video hii kuna vitu vya msingi sana ambavyo ningependa kusisitiza. Kwanza, kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ni kosa lako, na sababu za msingi zote nimezieleza kwenye hii video. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kumbuka kuthibitisha kushiriki kwako kwenye semina ya Juni 29 itakayofanyika Landmark Hotel Dar es Salaam. Ada ni shilingi 100,000 na unaruhusiwa kuanza kulipia kidogo kidogo. Tumia namba ya simu 0655 84 83 92 kufanya uthibitisho wako wa semina sasa hivi. Hiyo ni namba 2. Namba 3, kumbuka kujipatia nakala nzuri za vitabu, hasa hicho kitabu cha Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza, ili uanze kuchukua hatua ya kwanza kwenye maisha yako na uanze kujionea maajabu ya kuchukua hatua ya kwanza. Mimi naitwa Godius Rweyongeza kutoka Songa Mbele. Hakikisha umetembelea blog ya Songa Mbele ambapo unaweza kuandika www.songambele.co.tz ili uweze kujifunza zaidi. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.